Hakika, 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 raha ya mpira wa miguu ni goli, na raha ya goli ni staili tamu ya kushangilia. Hapa kwetu nchini Tanzania wamepita na wapo wachezaji wengi sana wakiwa na staili tamu za ushangiliaji, kiasi kwamba wengine wamepata umaarufu kupitia staili hiyo ama staili zao ambazo wao wanashangilia. Miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Fiston Kalala Mayele na staili yake ya kutetema. Hakika watu wengi walitetema, marika mbalimbali walitetema, si watoto, si wakubwa, si wanawake, si wanaume, wote hao walikuwa wakitetema. Lakini alikuwepo Heritier Makambo akiwa klabu ya Young Africans, naye alikuja na staili yake ya kuwajaza. Hakika aliwajaza wengi na wengi waliipenda hii staili mpaka kumwita mzee wa kuwajaza. Lakini Tariki Seif naye akiwa Mbeya City, ile staili yake ya ushangiliaji kiasi kwamba wakati wakicheza na Simba Sports Club walivyofunga goli tulimuona Papi Osman Sako akiiga ile staili. Lakini pia Young Africans nao walivyowafunga Mbeya City waliiga hiyo staili kiasi kwamba wameipenda kweli kweli. Lakini yupo Meddie Kagere Buru Stweka na staili yake ya kufumba jicho. Hakika watu wengi waliipenda staili ile. Pasipo kusahau sarakasi za Luis Jose Miquissone, nazo watu wengi walikuwa wakizifurahia sana. Na mwingine ni Papi Osman Sako na staili yake ya kushangilia akiwa anakoroga hivi kama Serge Gnabry wa klabu ya Bayern Munich. Hizi ni staili ambazo watu wengi walikuwa wakizishangilia ama wengine wanaendelea kuzishangilia hapa kwetu nchini Tanzania. Lakini kwa sasa staili ambayo imegonga vichwa vya watu wengi, staili ambayo watu wengi wanajiuliza ina maana gani, ni hii staili ya Mudathir Yahya Abbas. Unajua ile staili ina maana gani? Yeye Mudathir amesema staili ile ina maana gani, lakini wakati tunaenda kujua nini ambacho amekisema, nikukumbushe tu, pengine unajiuliza kwa nini watu wengi wamekuwa wakipata haya madini mara kwa mara. Hao wamesubscribe. Ili na wewe sasa uweze kupata madini haya, hakikisha una subscribe. Lakini nikujuze tu kwamba upo mchongo ambao watu wengi wanavuna pesa kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Huu unaitwa Data Pesa. Pengine unajiuliza ni jinsi gani ya kushiriki kuingia kwenye draw ya kuweza kuvuna pesa na Data Pesa. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kushiriki kucheza Data Pesa. Wakati Mudathir Yahya Abbas alivyoulizwa kwamba hivi hii staili yako ya ukifunga goli unatoa kilinda ugoko ama tumezoea kuita gadi, alafu unaweka sikioni kana kwamba unapiga simu, hii ina maana gani? Ye Mudathir Yahya alisema kuwa maana ya staili hiyo ya kuonyesha ishara ya kupiga simu ni kuwa nawapigia familia yangu, kuwajulia hali mke wangu na watoto wangu, naipenda sana familia yangu, ni hivyo tu. Lakini hakika akili ya kuambiwa nawe changanya na zako. Nimejaribu kutafakari hili jambo, lakini nikaona hapana, si kweli, kwa sababu wakati akiwa Singida United alikuwa akifunga goli wala hashangilii staili hii, lakini pia alivyokuwa Azam wala hatukumuona akishangilia staili hii. Nikajaribu kupita kuongea na watu wake wa karibu sana ambao wanamjua Mudathir Yahya Abbas, lakini miongoni mwa comment ama miongoni mwa vitu ambavyo nimevipata kutoka kwa watu wao wa karibu ni pamoja na mtu mmoja ambaye aliniambia ya kwamba maana halisi ya ile ishara ya Mudathir Yahya ni kuwasiliana na viongozi wa timu fulani hivi. Hiyo timu ni kubwa sana Na yenye ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania. Timu hiyo ipo Dar es Salaam na wachezaji wengi wanatamani kucheza timu hiyo ama timu ambayo yupo Mudathir Yahya Abbas kwa sasa. Mimi sikuijua hiyo ni timu gani, lakini inasemekana kwamba viongozi wa timu hiyo walimuahidi kumpa mkataba baada ya kuachana na timu yake ya zamani ya Azam FC. Lakini ilifika miezi 6 pasipo kupigiwa simu na viongozi hao, mpaka pale ambapo klabu ya Young Africans walipoona almasi ikiwa matopeni, wakaamua kuichukua na kuisafisha. Hivi sasa wanavuna matunda ama hivi sasa wananufaika na almasi hiyo. Hivyo simu hiyo anayopiga Mudathir Yahya Abbas ni kuwakumbusha kuwa mimi ndiye yule ambaye mlikataa kupokea simu zangu na mimi ndiye yule ambaye mliniahidi kunipigia simu na mkaniacha solemba. Sasa nipo klabu ya Young Africans. Hello, huyo ndo Mudathir Yahya Abbas. Lakini kuna mwamba mmoja anaitwa Waziri Junior Shentembo. Yeye anajiita King of CCM Kirumba. Mara kadhaa amekuwa akiandika sheti yake ya ndani King of CCM Kirumba pale ambapo anaenda kucheza kwenye dimba la CCM Kirumba. Yeye anasema kwamba yeye ndo mfalme wa pale na yeye ndo anashika rekodi ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi katika huo uwanja ambao mpaka hivi sasa bado hapo wanakipiga kunako NBC Premier League. Sasa mtazame Mudathir Yahya Abbas akifunga goli katika dimba la Azam Complex Chamazi. Huwa anapanda kwenye kijukwaa fulani hivi, alafu anafanya yale ambayo anafanya Jude Bellingham na klabu yake ya Real Madrid. Wakati huo kama kawaida, gadi ikiwa sikioni kupiga simu. Hello, hivi kwa vile ambavyo ameondoka klabu ya Azam FC, unahisi nao Azam simu hii haiwahusu? Basi dondosha komenti yako hapo chini kama je, simu hii pia Azam inawahusu au haiwahusu. Lakini ye mwenyewe amesema simu ile ni kwa ajili ya familia yake. Mimi nimepita kwa hao ambao wanamjua na wao wamenijuza kwamba simu ile anawapigia viongozi wa moja ya timu ambayo ipo hapa Dar es Salaam, lakini yeye kasema anawapigia familia yake. Mimi nitasoma komenti zako hapo chini, lakini siachi kukukumbusha kuwa kuna watu wanapata zawadi mbalimbali kwa kujibu maswali. Maswali haya yanaulizwa katika mitandao yetu ya kijamii. Ingia Instagram, search datasports_tv, ingia Facebook Data Sports TV, lakini pia ingia TikTok Data Sports TV. Huko utakutana na posti ambazo zinakuuliza maswali. Kwa wale ambao watakuwa wa kwanza kujibu hayo maswali, basi watapata zawadi mbalimbali. Inaweza kuwa zawadi ya vocha, inaweza kuwa zawadi ya pesa, zawadi zingine ni supplies. Mimi ni Yusuf Katalambula, mwamba kutoka Tabora. Bye bye.